Niendelee kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezesha wafanyabiashara na wawekezaji kushiriki katika ukuzaji wa uchumi, hususani kwenye sekta ya viwanda. Kwa kufanya hivi, nina hakika itasaidia kuongeza ufanisi wa viwanda vyetu kuzalisha katika mazingira bora na ya kuongeza ushindani wa bidhaa zetu katika masoko ambayo Tanzania ina mikataba ya unafuu wa kodi kama vile AGOA, Afrika Mashariki na SADC vile vile. Ndugu washiriki, wakazi wa Singida na mikoa mingine ambao mmeweza kuja hapa, nimeona mmezungukwa na rasilimali za kutosha kama migodi mingi ya madini ikiwemo ya kule mkoani Singida wilaya ya Iramba, lakini maeneo ya Ikungi, London, lakini pia nje ya Singida kama vile Loliondo na ya mikoa jirani kama Geita ambako kuna wafanyakazi wengi. Watu hawa ni soko, hivyo anzisheni miradi ya viwanda ya aina tofauti kulingana na mahitaji ya kulilisha soko hili. Uwekezaji unaofanywa uzingatie uendelevu, ubora na tija kulingana na viwanda vinavyokubalika kitaifa na kimataifa katika shughuli za uzalishaji ili kuhimili ushindani na hata kuweka kunufaika na fursa za masoko zinazoendelea kujitokeza. Taasisi yetu ya SIDO kwa kushirikiana na VETA, fanyeni yafuatayo. Wekeni kipaumbele cha kutoa mafunzo ya kubuni nyenzo zinazoendana na mahitaji makubwa yaliyomo katika jamii, ikiwemo katika eneo la kuchakata mazao kama korosho, chikichi, ufuta, alizeti na matumizi mengine ya TEHAMA katika kuboresha uzalishaji mali. Ufanisi wa viwango vya kutafuta masoko nao pia ni muhimu sana ukaratibiwa na nyie SIDO pamoja na VETA. Halmashauri zote nchini ziendelee kuweka kipaumbele katika kutenga, kurasimisha, kupima na kuyawekea miundombinu maeneo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji na katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, madini, uvuvi na viwanda vidogo. Wajasiriamali nao na wananchi wote tuendelee kufanya biashara halali na kutunza kumbukumbu vizuri ili serikali iweze kupata takwimu sahihi za biashara zinazofanyika ikiwemo na nchi jirani ili kuweza kuandaa sera mahususi za kuwasaidia.